إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma idha kana almaradu muzmina lahu zamanun tawil, itakapokuwa maradhi ni ya muda mrefu, anayo, anatembea nayo, ni mgonjwa huyu bwana. Sasa huyu bwana ni mgonjwa, walakinahu, isipokuwa yeye, isipokuwa hayo maradhi, ghairu makhuf, watu hawaogopi kwa maradhi haya kwamba anaweza kafa haraka haraka. Mtu anatembea na maradhi na vidonge vyake na nini, ni mgonjwa. Walam yulzimuhu alfirash, wala hajabakia kitandani. Ilzam alfirash ni kulilazimu tandiko, kulilazimu tandiko, yani hajabakia ndani, Kiswahili kwamba hatoki. Kamaradhi sukari, kama magonjwa sukari, ugonjwa sukari. Kuna mtu anakaa na sukari miaka miaka na miaka 20, 20 na 30, yuko na sukari yake mpaka siku Allah atakapohukumu. Sawa? Maradhi ya sukari wa ghairi, na maradhi mengine ambaye mtu anaweza kusurvive nayo, kaenda nayo. Fa fi hadhihi alhala, ikitokezea hii hali ya mgonjwa na maradhi anatembea nayo, hayamlazi moja kwa moja kwamba sasa huyu sio kutoka tena ndani. Ikiwa anataka kufanya jambo lolote la kheri katika mali yake anaruhusiwa. Ndio hapa anasema tusbihu tabarruatuhu, inakuwa kule kujitolea. Tabarrui ni kutoa kitu bila kutaraji kupata malipo yoyote kwa mtu mwingine ila Allah. Yani tabarru ni kujitolea, na mwenye kujitolea zaidi anaitwa mutabarri, anayejitolea katika njia za heri. Tusbihu tabarruatuhu, inakuwa kule kujitolea kwake, min jamii mali, kujitolea akatoa mali yake yote, sadaka au hiba au ataa au hadia wama ila dhalik, katabarruati sahih, ni kama vile mtu aliyetoa mzima, aliyetoa na kujitolea mali yake fi sabilillah akiwa mzima kwa ajili ya Allah. Hatuwezi sasa una sukari na nini uruhusu, la, huyu ni mtu mzima, yuko dalili za nini? Za uzima, dalili za uzima. Li'annahu, kwa sababu yeye la yukhafu minhu ta'jil almaut, la yukhafu minhu, hapachelewi kwake, yani hapaogopewi kwake ta'jilu almaut, kufika na mauti kwa haraka. Ajala, kuna taajili kwa aini ni jambo kwa haraka, na ajilun taa kwa a kuchelewa. Na ulimwengu unaitwa ajilu kwa sababu unaondoka kwa haraka, na akhera inaitwa ajili kwa sababu itakuja baadaye. Sa
Hebu rudia tena. Aina alif kwa na lam. Na alistajil
aini ajala taajili ai isra'u bi shay, kufanya haraka na kitu. Tajilu almauti bi aini, kwa hamza taajilu kuchelewa.
biaini.
Kakwambia na ulimwengu unaitwa ajilu kwa sababu utaondoka haraka, na akhera inaitwa ajilu. Ndio sikia katika dua ajiluhu wa ajiluhu, kwenye dua mara nyingine nasikia hivyo. Aisha, barakallahu fik. Sasa asema li'annahu, kwa sababu la yukhafu minhu, hapaogopewi kwake yeye taajila almauti, kufikwa na umauti kwa haraka. Ka sheikh al-kabir, kama mtu mzima, ni mtu mzima lakini hatujui ni lini siku yake. Hatuwezi kusema kwa sababu huyu ni mtu mzima zimbakia siku chache, la, hatuwezi kusema hivyo. Hii ya kwanza. Sasa tumeona hivi maradhi ya kawaida mtu anaweza kuhusia mali yake au akatoa mali yake kwa sababu ni yake yeye, akaipeleka katika njia za kheri akiwa mzima, haogopi ufakiri. Haogopi nini? Ufakiri. Tunakuja kwenye sura ya pili sasa. Huyu ni mgonjwa, na ndio mradi wa Hili somo sasa, hili somo hili tasarrufat almaridh ndio hii sasa. Hii ya juu ilikuwa inakupa tu picha, lakini ya pili ndio somo letu ambalo tunakwenda nalo. Nalo linasema hivi: ama idha alzamahu alfirasha, ama itakapokuwa amelilazimu tandiko. Kwa Kiswahili tunasema imemlaza ndani, yuko ndani tu, hatoki kitandani, ndio alzamahu alfirasha. Fala tasihu, haifai tabarruatuhu, kutoa mali yake kwa kujitolea. Yani hali ni mbaya mbaya, watu wanasubiria, anasema tunasubiria tu amri ya Allah, alafu anasema mali yangu yote fi sabilillah, iende msikiti fulani, iende Masjidi Nur, iende Ijumaa, iende Abed. La, hapana, ule wakati hapana, kwa sababu tayari yeye baina dunia wala akhira, duniani na akhera, anacheza hapa, vinazuiwa hivyo vitu. Haruhusiwi kujitolea kwa mali yake, wala wasayahu, wala yeye kutoa wasia. Bwana, mimi nahusia nikifa hiki moja mbili tatu kitaenda mahala fulani. Haitakubalika wasia ule ila fi hududi thuluthi, ila kiasi cha thuluthi moja ya mali yake, mipaka ndani ya mipaka ya moja ya tatu. Moja ya tatu hata akiwa mgonjwa kwenye maradhul mauti inakubalika, simelelewa. Lakini zaidi ya hapo hapana, zaidi ya hapo hapana. Tena hii thuluthi moja lighairi alwarith, au siwe mtu asiyerisi. Kama atasema jamani, mimi nikiondoka yule mke wangu mkubwa kwa sababu anampenda sana, au mdogo kwa sababu amemuoa hivi karibuni, anatakiwa apate mali moja ya tatu. Hiyo ni batili, kwa sababu mke ni katika warithi, hawezi kurithiwa, kuhusiwa. Unaelewa? Mke ni katika nini? La wasiyatu liwarith. Inna Allah qad ata kulla qad inna Allah qad ata kulla dhi haqqin haqqahu fala wasiyatu au fala wasiyata liwarith. Allah amempa kila mtu haki yake, ameigawanya Allah. Anayerisi hana fursa ya kupewa wasia, ya kuhusiwa. Wewe utachukuaje faradhi, fungu lako la faradhi la lazima, alafu narudi tena unasema mimi nimehusiwa kuchukua kitu fulani? Kwa nyasia za aina hii ni batili ndani ya sheria ya Kiislamu, hazikubaliki. Mtu ana katika mali yake yeye ana 1/6 ya mali imegawiwa na Allah, au ana nusu ya mali imegawiwa na Allah, alafu wakati huo huo tunasema au ana robo ya mali au ana 1/8 ya nini ya mali, alafu tunarudi tunasema lakini unajua kinachomolewa kikaratasi pale aliandika na nini. La, abadan, haikubaliki katika sheria ya Kiislamu. Na kama atalazimisha akachukua, amechukua dhulma na atairejesha siku ya Kiyama. Amechukua haki za watu. Umeelewa jamaa? Amechukua haki za nini? Za watu, za warithi wengine, au amewapunguzia warithi. Mtu alikuwa apate hiki anapata cha chini kwa ajili yake yeye. Li'annahu maridh, kwa sababu yeye ni mgonjwa. Yeye ni nini? Mgonjwa. Mulazimu lifirashihi, yuko kitandani hatoki. Yukhsha alayhi, paogopwa kwake yeye, min almauti, kufa wakati wote. Fala tu'tabaru tasarrufatu, haitozingatiwa tasarrufati yake na mali yake, matumizi nini, migawanyo na nini ya mali, la, haikubaliki. Tasarrufatuhu wa tabarruatu, na kujitolea kwake au kutoa mali yake, fi hadhihi alhali, katika hii hali, kalmaridhu maradha almaut, anahesabika kama maradhi mgonjwa nini wa maradhi ya yeye kuondoka. Somo tunalifunga hivyo, tunasema kama kuna lolote liulizwe, lakini ndio tunakwenda kwenye alwasiyatu, wasia.
Sheikh, samahani kidogo. Ile kufa al-faqri maana yake hebu nisaidie kidogo. Achelewe maskini. Hapo ni vipi hapo?
Yani khairu sadaqata an tatasaddaqa wa anta sahihun shahihun la takhsha alfaqra, yani bora ya sadaka iliyo njema zaidi ni wewe mzima ukatoa sadaka na wewe shahihu unaitaka sana ile mali, lakini la Useme hupotezi, huogopi ufakiri, kwamba baada ya kutoa hapa sintokuwa fakiri, nitadhalilika.
Sana sana.
Jazakallah khair.
Swali la pili.
Naam.
Mimi mfano maneno. Marehemu mzee wangu wakati yuko hai alikuwa katika familia tulikuwa hatujiwezi. Kuna baadhi ya mfano, kuna watu wamejitolea, wamehangaika huku na huku, wamekuja wameboresha pale nini ile family imeonekana labda kwa nyumba nyingine labda nini, kuja boresha ile nyumba nini kidogo imekuwa na hali nzuri.
Nyumbani.
Sasa na sheria hapa inasema nini mrithi asiandikiwe wasia, inakuwaje pale? Wakati wale warithi wale wale ndio wamehangaika huku na huku, wamekuja wameboresha ile nini ile mali.
Bado sijakuelewa. Nataka unifafanulie hivi, wakati akiwa hai ndio aliboresha au baada yeye kuondoka,
Mzee yupo.
au yupo mpaka sasa?
Hii ni mfano maneno.
Mfano
Sisi tumemkuta nini baba yetu akiwa hai, hali ilikuwa nini dhaifu, ni dhaifu la hali. Sasa watoto wamehangaika, wamehangaika kuja ile family wamenyanyua. Wameonekana wamekuwa wanasema Waswahili watu katika watu, wenyewe wamekuwa watu katika watu. Sasa mzee anaweza nini pamoja kwamba unasema nini mrithi hana nini katika wasia. Mzee akasemaje, hawa baadhi ya watoto wangu labda mmoja au wawili, ndio umetufanya sisi tumeonekana sisi tumekuwa watu katika watu. Kwa hiyo baadhi ya vitu wachukue nini wao, inakuwaje pale? Wakati wenyewe wanafunga katika ile mali ile ile. Na ndio wenyewe ndio wachangiaji wakubwa.
Sikiliza nakwambia.
Ndio, ndio.
Kwanza, hakuna mtu anaweza kumlipa mzazi wake.
Sasa
Hauna mtu anaweza kumlipa nini?
mzazi wake
Mzazi wake. Yaani hata ufanyaji.
labda mkomboe.
Labda umkomboe alikuwa kwenye utumwa, yuko kwenye utumwa, labda kidogo kidogo ndo umefanya hisani yani hapo. Umeelewa jamaa? Sasa chochote kile unachokileta kile ni chako wewe, ni yeye analeta, ni chako, asili ni cha nani? Ni chako wewe. Isipokuwa kama mzee anaweza kuhusia, jamani, wakati wa kurithi mnaweza mkawaangalia hao wawili, wakiridhia warithi wengine, tumesoma hapa nyuma, wakiridhia la basi, lakini wasiporidhia wanaambia hapana, walifanya kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya mzazi wao, na mali ni ya mzazi, kigawanyo ni kile kile.
Ndio kwa swali langu hilo. Warithi wengine.
Sahihi, ndio hivyo inabakia. Na hakika kama ulivyosema, kuna umuhimu sana ndugu zangu kuboresha maisha ya wazee wetu pale wanapokuwa wako hai au nyumbani katika family, kuinua ni bora sana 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 sana. Yani kwa kweli unamfurahisha sana mzazi, na yeye anaweza akatoka akasema na mimi bwana nimo sasa duniani. Wajua mali ni kitu cha ajabu sana, na mazingira ni kitu cha ajabu sana. Kijumba chako umekikuta kiko ndo bati lishaanza kuoza hasa. Sasa mzee bwana, hapa sisi tunataka kuwekea gorofa moja bwana, wewe chini hapa tutakuwekea nani hapa, au wewe huwezi kupanda kule, huku nyuma tutaweka uani, huku nyuma tufungulia hata frame basi, na wewe inshallah siku zilizobakia. Wallahi ni khairi kubwa sana, khairi kubwa sana. Kwa hiyo tuwaboreshee maisha, tusifanye kwamba ndiyo tunamiliki alafu wewe ndio unayemiliki tu, lakini hata wazazi pale nyumbani kama mbogo, yani wewe ndio mwenye kauli ya mwisho. Kuna watu wallahi tumefika mahala akiwa na vijisenti kidogo ni shida, anamkoromea mzazi wake, wallahi anamkoromea. Ndugu zangu, hamwezi kuamini, mtu anakwenda na maneno makali, we mzee, wewe wewe, mpaka sengine mzee anaweza akamshika miguu, anamuomba msamaha mtoto huyu. Hapa kuna kheri jamani, hapa hivi kweli mzee mtu mzima kama yule amshike mtoto wake anamuomba msamaha? Ila mimi nasema hivi, hata kama ni bilionea bwana, hutoingia kwenye mlango wangu bwana. Wewe ndio ushamaliza mlango, ushaondoka. Na siku ukija unatakiwa utandikwe, ukija kuombewa utandikwe fimbo, ni kulaza nikutandike mbele za watu. Hii ni riski analeta Allah. Mtoto anakuwa na riski alafu ana kibri, alafu na wewe unakubali. Huu ni udhaifu. Wewe ni baba bwana. Huyu anaswali, anafanya kila kitu, lakini jeuri kwa sababu ana mali. Sasa mwambie tafadhali, wewe na mali yako ni wangu mimi. Kama hutaki toka. Weka msimamo, kuwa na msimamo. Muombe dua na nini, usimlaani, lakini mwambie utatoka. Usimlaani, mwambie hapo utakuja kwa adabu. Huna adabu, bakia kwako. Lakini wallahi kuna wazee, kuna vijana sasa hivi wanaokoromea wazazi wao. Na wengine familia nzima yeye ndio anayezungumza kwa sababu ndio ana hela. Akienda pale hata kama kuna wakubwa zake hawana chochote, Anafanya anavyotaka. Na saa nyingine kibri kabisa. Huku ni kukosa na nini? Kukosa ni kukosa uadilifu, ni kukosa nidhamu, kwa sababu aliye juu yako kaka yako lazima umheshimu. Huyu ndiye aliyetangulia. Dada yako mkubwa lazima umheshimu, hata kama ni mwanamke, lakini wewe ni mdogo na yeye atakuheshimu. Lazima vikao, kama kuna shura ya vikao viende kisheria, sio kwa sababu wewe una senti. Unakuta wazazi wanaugulia tu, sasa kasema basi tuacheni tu. Msiruhusu namna hii. Na hii yote nini unajua? Na si wazee, kuna wakati tunaendekeza sana. Muda umeisha, alafu maisha nini? Hata ukila mhogo moja na maji sinatosha. We miaka 60, 60, 65, 70, 75, waitafuta dunia nini? Una mahala, una nyumba yako ya kulala, una kamlango kako ka frame viwili hapo ndani, unapata kodi yako, wewe na mke wako hamlali njaa. Kwa nini uje uchezewe na mtoto dakika za mwisho? Alafu unaumia ndani. Kuwa msima, kuwa na imara. Hii ni mali yako, yeye na yeye, yeye na mali yake. Ni wewe ni wa kwako kwao. Kwa ndugu zangu, wallahi nawahusia sana baadhi ya watoto waache kibri kwa ajili ya senti. Hamtokufa na hizo pesa. Allah anaweza kuchukua wakati wote, lakini mzazi sisi kwake ndio tunatakiwa tupate nini? Kwake, kwa mzazi ndio kila kitu. Ana hali yoyote. Ndugu zangu, kama Qur'ani imetuambia, hadithi, mzazi anahudumiwa kwa dini yake yoyote. Si umeelewa bana? Hata kama yeye atakuwa ni dini gani, wewe umeamua kufuata ule, huu ndo unaona ndo msimamo au ndo dini sahihi, hajapunguza sifa zozote kwako, yanatakiwa muhudumie kila kitu. Usifahamu bwana, anatakiwa ale, anatakiwa avae, anatakiwa alale sehemu nzuri, anatakiwa aende hospitali, unatakiwa kupita kumwangalia na kumsikiliza. Sasa seuze wewe unakuja kuwa ile hadithi wa antalida al-amatu rabbataha, wallahi inafanya kazi. Mtume alipoulizwa dalili za kiyama akasema ni mzazi kuzaa, yani mama kuzaa bwana. Sio bwana kwamba watafanya fahisha, yani bwana ana sauti humo ndani, baba na mama hakuna chochote. Wallahi Mwenyezi Mungu atukinge na watoto wa namna hii na waongoze kwenye njia ya haki, na msiruhusu vitu vya namna hii. Wazazi kaeni macho, msiruhusu. Mtoto lazima awe chini ya amri, na nyumba ndio inakuwa imara. Eti watu wanaweza kukubaliana katika jambo alafu anakuja tu yeye kwa sababu ana pesa za ili mimi hapana. We nani? Kwa sababu eti una senti. Senti zako ukae nazo wewe na mke wako na watoto wako huko. Hapa ni masuala mengine hapa. Tuweni na msimamo bwana. Alafu hakuna raha bwana kama wakati unaanza kumalizia kufika uzeeni uwe unaweza kusikilizwa. Wewe unaonaje tu hata mke ukianza kuwa mzima alafu mwanamke ndio anakuasi, anakwenda anakuwa na watoto. Wewe unasikiaje? Wako watu wampata mtihani huu ndugu zangu. Ulizieni, mimi nimewaona baadhi. Utamuonea huruma. Wallahi hakuna fitna kubwa kama mwanamke ameshakuwa mtu mzima alafu anakuambia bwana mimi sasa tunataka tuachane. Ukimuuliza shida ni nini? Anakuambia hapana, mimi sitaki tu. Akishaachana na anaanza kufanya fitna, watoto wote wanakuwa na yeye. Dakika ya mwisho mzee unatoka kama dhalili. Na hata kama una mali huigusi pale. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Ni bora ufakiri wako ulipokuwa kijana unapambana, leo umekuja hivi, leo umebeba gunia, lakini ulikuwa una nguvu, lakini dakika za mwisho unatakiwa upate utulivu ili utengeneze akhira yako. Kwa inshallah swali hili ameuliza al-akhi Muhammad, swali moja muhimu sana. Tumefika paka mahala ambako ndugu zangu ndicho kinachoendelea sasa hivi, ila tujitahidi tusiwalaani, maana ukimlaani anazidi kuwa muovu zaidi. Usimlaani, sawa? Usimlaani wala usimwombee dua mbaya, lakini mwekee msimamo. Mwambie hapa utakuja na adabu zote, kama una adabu utabakia kwako. Basi mimi na wewe nani wa kumfuata mwenzake? Waswahili wanasema sikio halizidi kichwa. Mwajua maana yake? Sikio halizidi kichwa. Unaona ile sikio hili ukilitafuta wakati unataka kulishika lazima utakwenda hivi tu. Lakini kichwa kiko wapi? Juu. Baba yuko juu, wewe mtoto ni mtoto tu. Haiwezi kugeuka mtoto akawa ni baba na baba akawa nani? Mtoto. Abadan ila antakuma saa. Kwa hiyo ndugu zangu, na wale wote ambaye wanakosa nidhamu kwa wazee na kwa wazazi wao, wawe na heshima na wazazi, na wajue pepo yao iko katika wazazi wao, na wawe na ustaarabu. Kuna watu wallahi wanaishi maisha ya ajabu sana. Haya ninayosema ndugu zangu yamo ndani ya jamii. Tena kuna makubwa zaidi ya haya ninayosema. Allah tunusuru ndugu zangu, na Allah tuhifadhi.
Atuongoze na waongoze vijana wetu na watoto wetu katika muongozo ulio sahihi. Ya Rabbi, wewe ndio muweza na wewe ndio mwenye nguvu. Warejeshe hawa na wawe na hofu na kwamba hawa ni wazazi ambao wanahitajika dakika zao za mwisho hizi, wanahitajika kuwa na uangalizi mkubwa sana. Naam. Haya mzee Hamisi, turufu yako unaitumia hapa hapa, tunaanza hapa hapa darasani. Kabir kabir.
Ndugu yangu alikaa na kimada. Natoa maelezo sasa. Ndo dunia hii sasa, dunia hii.
Sawa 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 basi.
Alikaa na kimada akapata watoto watatu. Baadaye akaenda akamposa, akamuoa huyo huyo kimada wake.
Anamposa nani? Ah, ndio.
Baada ya kumuoa akafanya harusi, wale watoto wanashuhudia harusi ya baba yao na mama yao. Akapata watoto wengine wanne ndani ya ndoa. Baba amekuwa mzee sasa, anawahusia wale watoto wake, mkae mpendane, msije mkagombana. Lakini wale wa mwanzo ndio wenye kusimamia ile mali ya yule mzee, na zile familia nyingine kukeni na kuumeni kule hawakuwahi kuwatenga wale, wanajulikana kama wanafamilia. Sisi sheria inatuambiaje hapo? Na kuwaondoa ndio vita vitaanzia hapo.
Tumeyataka wenyewe, tumeyataka wenyewe. Tumeyataka wenyewe, utafanyaje? Zitumike hekima za kujaribu kuwaelewesha wale kama ni watu wa dini kwamba jamani, kwenye mirathi nyingi kisheria katika dini yetu haipo, lakini kuwaelimisha na kukaa nao na kuwaonyesha sa wakiridhia fabiha wa neema, lakini wakisema hapana, si haiwezekani, hiyo mirathi haitakwenda na iende kokote, watarithi tu, kwa sababu ikitoka, hata ikishatoka inakwenda, lazima wataambiwa hawa ni watoto, kwa sababu ndio sheria zimekaa hivyo. Ila katika Uislamu wanashauriwa, washauriwe kwamba ndugu zangu nyinyi kweli ni hivi, lakini yalitokezea baadhi ya mambo hivi na hivi, yalitokezea baadhi ya mambo hivi na hivi. Kwa hiyo kisheria hamumrithi huyu kwa sababu hakukuwa na ndoa. Lakini iangalieni akhera sana, msiangalie dunia. Wakikaa na mtu anayesijua kusema nao, basi Allah anaweza kaleta wepesi na mengine yakaangaliwa huko mbele. Lakini ili kubwa kabisa wao kuwa na fungu maalumu ambalo la mtoto katika sheria ya Uislamu hairuhusu kuwa na fungu kama fungu la watoto. Simenielewa? Wallahu aalam. Allah atufanyie wepesi. Na ndugu zangu, hebu tufanyeni haraka. Wajua tunakuja kuwadhulumu hao watoto. Sasa wewe unakaa na mwanamke, unamhudumia vitu vyote, ile tu basi mkono tukwambia nimekuozesha ndio hutaki. Unajua unamfikiria mwanadamu sijui ni wa aina gani. Yaani mimi kitu ulichozungumza, mimi saa nyingine huletewa nikaambiwa fulani na kimada. Wajua najiuliza, jamani, hebu acheni haya maneno. Ambia bwana huyu jamaa anaingia nyumba fulani. Shekhe mpe nasaha. Sasa sijui hata unaanzia wapi nasaha. Ukimwangalia mtu mwenyewe, yaani unashindwa kuelewa kwa kweli. Sasa mimi najiuliza, unakwenda kumpangishia mwanamke, wewe ni hamsa swala tano. Saa nyingine unaonekana katika jamii hata pengine una nafasi kabisa, watu wanakuita shehe hata kama sio shekhe. Yaani jinsi ulivyokaa, huyu ni shekhe. Au wewe ni mwalimu, saa nyingine unafundisha pangie watoto au nini, alafu umeweka mahala kimada. Kwa kweli inaniumiza sana. Inaniumiza. Kodi nalipo na fulani, na hawa wanawake hawana siri. Mimi nalipiwa kila kitu hapa, nimepangishiwa. Sasa wallahi, anyway, hatuthibitishi kwamba hiyo tayari ishakuwa zina, lakini tayari hii ni shubha. Hii ni nini? Ni shubha. Ni shubha. Sasa angalia wewe unaudhulumu, wewe unamweka mtu hapa nyumbani huko na mke wako mmoja, unamridhisha mwanamke ili uendelee kumwasi Allah. Kwani tunafika mahala pabaya hivi? Nafsi yako imeshindwa, umeelekea pale ulikoelekea, funga ndoa. Funga nini? Ndoa. Lakini wallahi ni aibu sana. Mtu anafanya swala tano, ibada swala tano. Mtu anaswali swala tano kisha anakwenda kuzini, yani anakusudia, sio kuteleza. Yani yeye amekusudia, yani yuko ndani kabisa, anaona kama ni mke. Lakini angalia kinachotokezea baadaye. Wanakuja watoto baadaye, umewadhulumu. Wakija hawajulikanwi. Sasa nyinyi wapi? Na huyu mzee mmetoana naye wapi? Ambia baba yetu. Kivipi?
Sijui mama, muulizeni mama. Haya wewe vipi? Eti tulikuwa tunakaa tu. Sasa jamani, kweli haya mambo? Hebu tufike mahala ndugu zangu tuwe waoga. Alafu hii sheria yetu mbona imetuwekea utaratibu mzuri sana? Wake wawili, watatu, wanne. Alafu haya maisha jinsi mtu kweli unakimbia na maisha, unakwenda hivi, unahangaika hivi, mpaka mlango wa kuingia tena kutafuta unaingia kwenye zina. Unajua mimi najiuliza mpaka unaona nashindwa kupata majibu ndugu zangu. Wallahi Allah tunusuru na Allah tuongoze na tuondole. Hii ni jahilia. Na kibaya zaidi, mtu mzima unazini. Zina ni zina, ni yote ni hatari kwa kijana mdogo na nini, lakini mzee tena. Na katika wale Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika wale thalatha wasioingia peponi, wa shaykhun zani, mtu mzima mzinifu haingii peponi. Unaona wewe una nafasi gani leo, una nguvu gani, nini unatamani? Kila kitu kimepita, kila kitu kimekupita, kila kitu, rangi zote umeziona. Shida ni nini? Rejea kwa Allah. Umvi zimetoka, Mwenyezi Mungu anaona haya kukuadhibu, alafu unaenda kwenye zina. Subhanallah. Tunakwenda hapa kwa Juma.
Mimi na mambo mawili. La kwanza nakaribiana na Sheikh Muhammad hapa. Tuko mjini. Ala kuli hali iwe mjini au kijijini, lakini pale mzee alipo bado kuna nafasi ya watu. Na alhamdulillah yeye nyumba yake ya kuishi iko vizuri. Sasa sisi watoto, kila mtoto kwa nafasi yake, na yeye akipata nafasi, bwana ngoja na mimi nikaweke nyumba ya kufikia ninapokuwa nimetoka kule vijijini vizuri. Sasa ikajikuta kuna nyumba mbili tatu pale nje ya mzee, lakini kwenye eneo la mzee. Mzee ameondoka, na wote wana mashahidi kwamba bana, hii nimeshughulika mimi kama mimi mathalani nimemaliza kila kitu. Je, ameondoka mzee sasa katika masala ya urithi itakuwaje?
Ndugu zangu, kuna mambo ambaye swali liko hivi, anachouliza ni mtu kwenda kuwekeza kwenye mali ya mzee. Yaani kuna sehemu fulani umeichukua kiasi. Hii sio tatizo. Tatizo linakuja hivi, kwa sababu tayari mzee anajua hii ni yako na yeye alijua anajua nini ni yako. Kitu kinachofanya ni wale wengine wafidiwe, waweke watachukua eneo, kwa sababu wewe si eneo umechukua, litaangaliwa kama ni eneo la barabarani lenye thamani, alafu wanaweza kupiga thamani lile eneo likawa kama eneo, likauzwa kama nini, kama eneo, alafu zikarudi watu wakathamanishwa na wale wengine wakapata haki, lakini we mji wako utabakishwa na wao watafidiwa. Kuna kitu fidia zinaingia humo humo ndani. Kwa mfano mathalani wote kuna eneo kubwa, kuna watatu wamekuja barabarani wamejenga frame, wengine hawajaji. Kwa hiyo lile eneo la barabarani lazima lithamanishwe. Litakapothamanishwa hawa watawafidia hawa ndugu zao, itaingia katika mirathi kiwango fulani na wao kiasi. Yani inategemeana na yule anayekuja kugawa ile mirathi, lakini lazima hao wengine wapewe thamani, vinginevyo inabidi muondoe vibanda vyenu. Haya ni mazungumzo. Vinginevyo mtaondoa vibanda vyenu kwa sababu sio mali yenu. Kwa hiyo lazima ifanyike nini? Mazungumzo pale mliko nyinyi na wale warithi. Mmeelewa? Lakini kitu tunachosema maana ile sehemu ni ya mirathi, lakini ni eneo, ila sehemu ya juu ni yenu. Sasa kwa kuwa lile eneo litakuwa na thamani zaidi kuliko thamani nyingine, kwa hiyo linaweza likapigiwa thamani lile eneo, mkawa kama nyinyi mmefanyaje, mmelinunua, likaingia kwenye mirathi, na hiyo hiyo pesa mtarithi na nyinyi. Mmenielewa eh? Kwa mfano thamani yake ya kawaida ni ya kadhaa, thamani ya kuuza ni kadhaa. Kwa hiyo ile thamani ya kuuza, ile ziada ya kuuza kile kikachukuliwa kikarudi kwenye nini? Kwenye fungu la mirathi, baadaye mkafanyaje? Mkagawana. Mmenielewa bwana? Kwa hiyo ni mazungumzo. Au wengine wanaweza wakaangaliziwa pia maeneo ambayo ni munasib au sehemu ni munasib, zikalingana lingana. Yaani katika mirathi ile tunaposema thuluthi au nusu ya mtu ikai vizuri na itakaa. Na uzuri mambo haya hata mtu yeyote anajua hesabu. Unapomleta hapa ni kuonyeshwa tu utaratibu kwamba hapa kuna thamani, hapa wamejenga, jamani kubomoa haitakuwa ni vizuri. Turudi tukae tuzungumze. Umeelewa? Basi. La pili.
Sisi hapa alhamdulillah kwa kiasi kikubwa tumeelewa masala ya urithi, lakini katika jamii tulizonazo hazielewi kabisa. Sasa ndio kama mzee ameondoka, jamii inaambia jamani, sheria inasema tugawane, nasema hapa hapagawi kitu. Wewe una shida pa kulima pa kujenga, njoo tujenge. Wewe sema ni hapa najenga, maisha yanaendelea. Je, nini usia wako kwa sisi ambao tayari sasa tumeshaelewa hili, tukakutana na jamii ambayo ipo katika haya mambo?
Suala kama hili ndugu zangu, yani mzee ameondoka, alafu wanakuja baadhi ya watoto wanasema, au baba wadogo au wakubwa wanasema huu mji unabakia hivi hivi, na saa nyingine sasa ndio mji mmoja au eneo au sehemu au ni nyumba kubwa, naambia hii itabakiwa haigawiki, haigawiki na hamna kugawa. Mkigawa mtaua mji wa nani? Wa mzee. Hakika ndugu zangu, kauli hii si sahihi, kwa sababu kauli hii inarudisha kwamba bado ile fikira ya aliyekufa ndio mali yake, si yenu tena. Yani bado ile fikira, wakati sheria inaonyesha katika sharti za kurithi tahqiqu mauti, tawqiqu mauti ni kuhakiki, kuhakikika maiti, yani yule kwamba mwenye mali ni kuhakiki amekufa tayari, kweli amekufa, miliki yake inahamia kwa wale wanaostahiki. Sasa ukikuta sura ya namna hii, kikubwa zaidi katika Uislamu tunaambiwa kutumia hikma. Hikma, jaribu kueleza kwamba ndugu zangu, wasomee, waonyeshe aya ile surati Nisai, misafu ya kitafsiri hii kwa siku, hebu someni vizuri hapa na nini. Kawaida katika Uislamu ndugu zangu, anayemiliki yoyote, ni baba, ni mama, ni mtoto, akiondoka tena miliki si yake, miliki inarudi kwa warithi. Kwa hiyo bwana, hii inatakiwa irithiwe, hata kama hatutovunja na nini, lakini igawiwe sehemu fulani ijulikane ya fulani, sehemu fulani ijulikane ya fulani, sehemu fulani ijulikane, au hao wanashirikiana katika huu hapa hawa, basi ijulikane. Kama ni gorofa imekaa ijulikane, sio lazima kuuza. Ni kila mtu tu kwamba hii mimi ndio miliki yangu, huu ni hapa ni miliki yangu, hapa ni miliki yake, inaandikwa kila kitu moja kwa moja. Kwa hiyo hata kama utaondoka una watoto wako na mke wako, na wao watakuja pale, hiki ni cha baba yetu, na wao watagawana. Au wanaweza kafika mahala, bana, sisi tunauzieni nyinyi mlioko, tunawauzia. Aljaru ahqqu bisakhbi, tumesoma kule, jirani ndio anayeuziwa. Wana hiari ya kuuza sehemu nyingine, lakini sheria inawabana, lazima wauze kwa wale walioko kwa ajili ya kuondoa madhara. Sawa sawa. Sasa hili jambo ukaliona limeshindikana, utafanyaje? Basi nyamaza, waache, kwa sababu hauna njia. Usiingize migogoro sasa paka watu wanataka kuuana. La, ni sawa na mtu tu unamwambia bwana fanya mambo ya kheri, hataki, utafanyaje? Bwana swali, haswali, utafanyaje? Simeelewa. Lakini ni ndugu yako unamwambia swali, haswali, utafanyaje? Utamwacha. Basi naendelea kumwambia. Kwa hiyo utakuwa unaendelea kuwahusia hivyo hivyo kidogo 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 kidogo, siku na siku, lakini dhima inarudi kwao wao, kwa sababu ndio waliozuia, sio kwako. Na hizi kesi zipo, haya mambo yapo, haiwahi kutokea. Lakini hapo pia kinalengwa hivi, mwisho wa siku watu fulani wanatokezea wanajimilikisha. Ndio inavyokuwaga hivyo, inaanza hivyo, lakini mwisho wa siku ndio inakuja kila fulani wanaingia. Allah tunusuru, Allah tunusuru. Naam. Tayib.
Hapo kuna swali kidogo nyingine. Baba yangu alipofariki alituachia shamba, lakini mimi niko Mwanza na babangu alikuwa anaishi Tanga. Sasa ile shamba ni kubwa ambao kwa siku hizi ni chuma la dunia, ameitia mitengo ambayo ni chuma. Sasa kakangu akanisimamia. Sasa baada ya kufariki baba yetu, mimi nimekuwa muda mwingi sijaenda. Nilipofika namuuliza kakangu, shamba letu vipi? Yeye jambo aliloniambia, wewe rudi Mwanza, swala la shamba usiulize, pesa yoyote unayoitaka sema nikuletee. Huku hakuna sauti yako.
Mimi na haki ya kupigania ile mali kule kibaki cha kwangu au sasa ndio hicho, kwa sababu ananiambia ukiendelea unaweza ukapoteza maisha.
Haki ya Mungu ndio mali, ndugu zangu. Umesikia hiyo maneno? Ndio mali. Na watu wako tayari mpaka kwenye ushirikina na nini. Sasa nadhani mshirikina anaweza kumtoa mtu nafsi hata siku moja, nafsi haitaondoka ile ile siku Allah alofanyaje? Aliyopanga. Ni unajisumbua tu wewe, unakwenda kukufuru tu. Ahiba, hizi hali zote anazozisema Mzee Hamisi zipo. Kuna watu kuhusu mali, wallahi ni mtihani. Yuko tayari kwa lolote, mali baki na yeye. Sasa bwana, ukiona hali ni hiyo na mambo ni hayo, basi ya nini kuingiza nafsi yako kwenye matatizo? Yes, mali tu hii, mwache.
Na watoto na mimi na watoto.
Sasa ndio una watoto, acha watoto. Sasa hapo angalia vita itakuwa kubwa kubwa sana, kwa sababu wewe unatakiwa moja kwa moja kesi ile ichukue upeleke mahakamani, ndio kawaida. Unatakiwa haki yako. Lakini je, wewe unakaa Mwanza, kesi inazungumzwa Tanga, utapoteza ngapi? Nauli tu, nauli tu. Wakati darasa kama hizi, uchumi wako unaweza ukajiingiza kwenye matatizo makubwa zaidi ya hiyo. Sasa ya nini? Alafu na wasiwasi kila siku. Na kuna wakati anaweza kuwa anakufanyia makusudi kesi kwa nani anakufanyia makusudi. Saa nyingine unakwenda kule wewe, yeye anatuma taarifa, jamani mimi naumwa, sijui kuna nini Anakufanyia makusudi tu. Unaona bwana, yeye mwenyewe. Sasa yeye akienda kuomba kule, asema akapeleka anaumwa, akapeleka na vielelezo, wewe utasema aumwa. Makaratasi ndio anafanya kazi, yamekwenda pale anaumwa, inapelekwa mbele kesi, wewe umetoka huku umeenda Tanga, wala hakuambii, utakwenda kusikilizia mahakamani na ni lazima ufike. Utaweza? Ukiona hali kama hii, wachana nayo, mwachie, waambie watoto na haki pale, lakini imewekwa kizingiti, msipiganie, mwacheni. Twende taratibu. Albabu thani, mlango wa pili, alwasiyatu, wasia. Wasia, kuacha wasia. Huku kote tulikuwa tunaugusa tu, lakini hapa ndio mahala pake, kuacha wasia. Wafihi mas'alatani, mlango huu una masala mawili tu basi. Masala moja ni fupi, lakini masala ya pili ndefu ndefu, ambayo itatuchukua wiki hii na ijayo inshallah, uhai ukibakia. Maanaha, maana ya wasia, wa adillatu mashru'iyyati, na dalili za sheria ya uwepo wasia, kwamba wasia unatambulika ndani ya nini? Ndani ya Uislamu. Taarifuha, kujua wasia. Taarifuha, kujua wasia. Alwasiyatu lughatan, wasia kilugha. Wasia kilugha maanaha alahadu ila alghair, ni kumpa mtu jambo mwingine, ahadi ya jambo. Al-akhi alkarim, nikishaondoka mimi inshallah, lile jio langu jeusi litakuwa la kwako. Hii ni ahadi, nimemwekea ahadi mtu mwingine. Kilugha hiyo, tutakuja kisheria zaidi, lakini kilugha inakaribiana karibiana kilugha na kisheria. Kuna taarifa zingine lugha ni nyingine na sheria ni nyingine, lakini hii ya wasia lugha na kisheria zinakaribiana. Au al-amru wasia, alwasia kuna wakati maana ya amru, kama Mwenyezi Mungu aliposema yusikumullahu fi auladikum, tafsiri yake ya amurukumullah, anakuamrisheni. Na wanasema alwasia aqwa min al-amri, wasia uko juu ya amri. Mtu akitumia wasia ni msisitizo uliopitiliza kuliko fanya hili na kuhusia ufanye hili. Neno na kuhusia linakuja kuongeza uzito katika yale maneno ya msemaji. Wa shar'a, kisheria, wasia hibatul insani, ni zawadi ya mwanadamu. Hibatul insan ni zawadi ya mwanadamu, ghairahu, mwingine, ainan, kumpa mtu mwingine kenye kufahamika, Ghairahu aina, zawadi ya mwanadamu kwenda kwa mwingine, aina chenye kujulikana. Nini maana ya aina? Ima kinatajwa moja kwa moja kwamba baada unakuhusia wewe upewe kiasi fulani baada ya mimi, mathalan baada ya kuondoka kitu fulani katika mali, au robo ya mali yangu, au 1/8 ya mali yangu, na usia irudi iwe ni fungu la wale watakaokatikiwa na safari. Tuondoe ile michango msikitini, ipumzike mpaka siku zikiisha, zipelekeni msikiti fulani, zitashikwa na kuwe na uangalizi wa kutosha, kuwe zisimamiwe vizuri kwa muda ule. Mtu akija haambiwi, ule uongozi ndio unajua. Akija mtu akiona anastahiki, basi imamu anaambiwa, wacha huyu, kuna mtu anatoa, anapewa, mpe, anaenda. Basi kuna mtu ametoa nauli yake. Kwa hiyo imamu yeye mwenyewe anajua ni nini kinachoendelea, lakini watu sio waambiwe kuna fungu hapo. Ehe, watu wataunda watu huko wageni wa ajabu bwana. Yaani siku hizi ndugu zangu, swala la upigaji limekuwa ni kubwa sana. Kwa nini tunataka kupiga hata kwenye dini? Kwenye dini pia ndio kama mnapiga watu kwenye dini. Watu wamchi Allah ndugu zangu. Tengenezo wasafiri hapa, kumbe wametokea mtaa wa pili hapo Mahina, hapo wapi, hapo onekani kumjini. Kuja hapa na kanzo yake nzuri na nini. Kumbe bwana hakuna lolote. Kwa hiyo inafaa. Yaani wewe unapohusia, usia ulitakalo wewe katika vile vitu ambavyo unaviona, mimi bwana, hii heri yangu, mali yangu ikienda hapa nitakuwa nimepata zaidi. Kila mtu, kuna mtu hapa anasema akipata nguvu labda atakuwa na yatima nyumbani, au anaweza vituo, badala ya kuanzisha kituo vya yatima atakuwa anapeleka msaada yatima kule bwana, hii hapa. Unaona bwana. Bwana, hapa kuna mayatima, hapa napeleka. Au mimi bwana napeleka ada zangu. Bwana, mali sehemu ya mali yangu moja ya nani pelekeni katika shule ya Kiislamu au mahadi, shule ya dini. Hizi pesa zikae. Panapokuwa kuna shida, kuna mwanafunzi amekwama, asifukuzwe ada, itolewe ilipiwe ada mpaka siku inaishi. Unaona bwana? Mimi lakini wewe kile unachopenda wewe. Yes. Kwa hiyo nasema hibatul insan ni zawadi ya mwanadamu, ghairahu mwingine, ainan, anachokitoa kitu maalum kumpa mtu mwingine, au deinan, au deni, kwamba nakuahidi kwamba kitu fulani wewe utapewa kitu fulani, deni yani baadaye baadaye. Lakini deinan yani ainan, hichi hapa, hichi ainan maana yake nini jamani? Na deinan ukiangalia zote wasia inatolewa baadaye, atolewe mtu akiwa hai, lakini ana maana ni kwamba hii gari nikiondoka ni yako wewe kwa ajili ya dawa. Hii gari yangu nilikuwa natembelea magari hapa naye huku barazani, maana kuna watu ukifungulia kule ndani gari ziko kama mbuzi zile, yani gari anatoka leo anaweza kutoka na gari hii, kesho anatoka na gari. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Ndio hivi Mwenyezi Mungu anampa kila mtu amtakaye. Kikubwa zaidi ni mtu tu kujitahidi katika mali yake kumcha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumiliki jaiz katika Uislamu, kumiliki unafaa katika Uislamu, hakuna tatizo, lakini zaidi zaidi muogope sana Allah katika mali yako, aitumie mali yako vizuri. Sasa akasema bwana, hii gari yangu ambayo nimeitumia miaka mingi na ni ngumu na niiona ni nzuri, hii bwana itaenda itakuwa kwenye dawa, ipelekeni katika shule fulani kwa ajili ya dawa, au mpeni dai ya fulani kwa ajili imsaidie kidawa. Hii ni aina, kwa sababu unajua kabisa ile pale. Lakini dainan, sehemu ya mali au chochote uje upewe, hii ni nini? Ni deni, kwa sababu haiko, yani ni inasoma namba tu, lakini haiko mbele yako, si ndio? Taib. Au manfaa, au manfaa fulani, manfaa kwamba bana, mimi nikiondoka naomba nyumba hii waje wakae watu fulani. Hii ni manfaa, waje wakae watu wenye sifa fulani, si yao, lakini watu wenye sifa fulani ndio watakuwa wanaishi kwenye hii nyumba. Ni kama wakfu. Ukipoteza ile sifa hauna haki ya kuishi pale. Sifa wewe uionayo katika zile zinazokupendeza wewe. Mambo ya kheri ni kuna mayatima, kuna wajane, kuna walimu, kuna wanafunzi, wewe utakavyo. Kuna mashehe. Unaona bana, wanafika mahala labda sasa imefika mwezi ni kodi ya nyumba. Saa nyingine mnaweza msimuone darasani, kodi ya nyumba anafanyaje? Sasa wewe ondoa hilo.
Muondolee hilo. Ni kheri, kheri kubwa. Umeelewa bwana? Vile uonavyo wewe au ulipo umeme au chochote vile wewe unavyoona. Manfaa. Manfaa ni manfaa sio kwenye umeme. Manfaa ni wewe kwenda kupata manfaa pale, lakini humiliki wewe, unapunguziwa makali ya maisha, ndio manfaa. Twende mbele. Ala ayamlika almuswa, amiliki aliyehusiwa kwamba fulani lahu alhiba, fulani ndio mwenye hiba hii, ndio zawadi apewe. Baada mauti almusi, baada ya kufa aliondoka. Ikiwa ni ain apewe chenye kuonekana, ikiwa ni deni lililohusiwa aje apewe, ikiwa ni manfaa kama tumesema kwenda kuishi na vitu apewe aliyepointiwa, aliyeonyeshewa, aliyeainishwa, au baada ya kuondoka huyu aliyefanyaje. Na kufanya hivyo mtakuwa mmemtendea haki. Hii nukta ya pili haitaweza kuendelea kwa sababu ya muda umeenda, dakika 3 haziwezi tukaenda, lakini walilahi alhamdu, kesho inshallah tutaanza na hii, tutasoma hii namba 2 mpaka tukamilishe, kisha uhai ukibakia inshallah tutasimamia hapa na kupachambua zaidi. Lakini naona kwa leo hili eneo tusiingie kwenye maswali kwa sababu muda ni mdogo. Tukiingia kwenye maswali tutapitiliza, na ni vyema kuna wanadarasa hao walioko hapa na kuna wanaokuja kuswali, na tusiwaudhi watu ndani ya wakati. Tunafanyaje? Tunaswali, ni vyema zaidi inshallah. Tupo kila siku inshallah, tupo. Hii ni ibada ndugu zangu, hii ni nini? Ni ibada, ni ibada. Kwa hiyo mtu haiachi ibada. Sala tano tunaiacha? Hatuiachi. Na darasa letu inshallah Jumanne na Jumatano, Allah azidi kulidumisha inshallah, na atupe afya na azidi kuwafungulia pia milango. Siku moja tunamaliza hiki kitabu, mimi na imani kheri itakupatikana kubwa sana kwa wasomaji. Nyinyi wenyewe inshallah mtakuja kusema. Lakini kitaisha kwa sababu tayari kimeenda sasa hivi kiko nusu au zaidi ya nusu. Si jambo rahisi. Hatukutegemea kwa mizari yetu miwili mitatu, lakini tunaenda. Mshafahamu miwili mitatu tunafanyaje? Tunakwenda. Hakuna kitu kinachofanyika kikarudi nyuma jamani. Kinafanyaje? Kinaenda mbele. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wasallam walhamdulillahi wa sallam.